Anayekuletea habari za uchonganishi hawezi kuwa mpatanishi. Waruhusu wachague kuwa marafiki au maadui.
Sio lazima kila mtoto aone ubora wako, lakini amini katika ubora wako. Una haki ya kuhukumu wengine kama wewe ni mtakatifu.
Kinywa chako kinaweza kikawa sababu ya kukosa baraka. Jifunze kutambua sehemu za kukaa kimya.
Tabia yako ndiyo inawapa nafasi watu wengine ni jinsi gani kukutendea katika maisha.
Huwezi kumfurahisha kila mtu, ila unaweza kuyafurahia maisha yako.
Maamuzi yako ni matokeo ya hasi au chanya katika maisha yako.
Kuwa makini na anayekuletea habari za watu. Ni rahisi kuchukua habari zako na kupeleka kwa watu wengine. Ni heri kujitenga na kuonekana una kiburi kuliko kuishi na watu wanaokukosesha amani ndani ya moyo wako.